Nini?
Ni mama yako.
Yaani hiyo sitaki hata kumsikia.
Sidhani kama ukimwona utakuwa hivyo.
Kuna tatizo kubwa ambalo limetokea kwa mama yake na Tina, kitu ambacho kimeweza kumfanya Tina atoke mbio mbio, japokuwa alikuwa hana muda na mama yake wote ule, ila tu alivyoambiwa kwamba kama akizipata taarifa hizo basi hali yake inaweza ikabadilika kabisa na akawa tofauti kabisa. Kitu hicho ndicho ambacho kimekuwa kama driving factor ya kuweza kumfanya yeye pia aweze kwenda kushuhudia juu ya kile kilichojiri huko. Sasa swali kubwa likiwa kwamba je, ni tukio gani hilo ambalo limeweza kujiri? Basi ni kualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi kama kawaida siku zote hapa huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, tukizungumzia vitu vingi kweli kweli, na leo tupo na tamthilia ya Binti Yangu kama kawaida. Hapa ni Bongo Movie Network na sisi huwa tunazungumzia uchambuzi. Lugha yetu ni moja tu ambayo unasema ni Deep Movie Review. Sasa hapa karibu nitakufahamisha vitu vingi kweli ambavyo huvifahamu, lakini pia nikikujuza juu ya yale ambayo yanakwenda kujiri. Sasa mwanzo kabisa wa tamthilia hii tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Tina alikuwa na stress na anawaza sana, huku alikuwa amemwambia maneno mazito sana rafiki yake huyo. Kwa hivyo mambo akawa ni mengi kweli kweli. Kwa sasa wameweza kuungana na wanapanga mipango ambayo itaweza kuwasaidia hasa kwa kutoroka moja kwa moja, waweze kuona namna gani ambapo watapata nafasi ya kuweza kutoka katika hilo jengo. Kwa hivyo moja kwa moja hii inakwenda kuwa moja kati ya kitu ambacho kikubwa sana ambacho kitakuwa ni kitofauti zaidi. Wakati hana jili mambo ni moto kweli kweli. Sasa katika hiyo nyumba ni pamoto kinoma noma, lakini kwa sasa mambo yanakwenda kuwa mapya kabisa kwa sababu kuna mtu ambaye ni Tina kwa sasa anakwenda kuanzisha mipango mipya kabisa ambayo itakwenda kumsaidia hasa namna gani atakavyotoroka. Kwa sasa kaona ni vyema aweze kuanzisha ukaribu na uweza kufanya mahusiano. Lakini pia kwa upande wa rafiki yake na Tina ambao wameweza kuwa marafiki kwa sasa, ameweza kumpa mbinu mpya kabisa ya kuweza kufanya ili kusudi waone namna gani ambavyo wanaweza kutoka hapo, huku akihitaji mtu atakayewasaidia kuweza kutoka hapo basi aweze kuwa mwaminifu kabisa. Sasa tukiachana hayo, kuna vitu vingi kweli kweli. Sasa tuje katika upande wa senior huku kwa mama yake na Judy. Mama yake na Judy kama unavyojua alitoka kule nyumbani kwa Kevi moja kwa moja akafika pale nyumbani. Sasa kamkuta babake na Judy pale, kamwambia, kamueleza na nini, labda nikuibie tu siri. Pia babake na Judy ni miongoni mwa watu ambao kiufupi ni mtu wa totos, yani ni mtoto wa warembo. Kwa hivyo moja kwa moja tupata nafasi ya kuweza kuona vitu vingi sana ambavyo vipo huko mbeleni. Sasa mamake na Judy ni kwamba kaumizwa sana, na kwa sasa hivi kaweza kusema kwamba atahakikisha anaweza kuhakikisha Kevi haendelei popote pale. Sasa ukijaribu kuangalia, labda nikuibie siri kwa upande mzima wa huyu mamake na Judy pamoja na mamake na Tina. Sasa mamake na Tina yule haoni ndani hasa kwa huyu mamake na Judy. Yani mamake na Judy ni mtu ambaye ana roho mbaya kweli kweli. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kazi ni nzito kinoma noma. Sasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni babake na Judy, yeye hana mawazo sana na wao tu na michezo yao, lakini Suni atakuja kuwa mkombozi. Yani kiufupi ni kwamba mambo yanakwenda kuwa makubwa sana. Sasa tuliweza kuona wakati ule pia wakati Kevi amelala, kama amejaribu kuongea na alipokuwa akifikiria sana kuhusiana na kile ambacho kilichojiri. Wakati huo moja kwa moja kwa upande mzima wa Selina akawa amemuuliza kwamba vipi, kuna nini ambacho kipo hapo, nini ambacho kinaendelea? Kwa hivyo akawa amemuuliza, lakini mwisho wa siku akamwambia kwamba nawaza tu mipango. Lakini kitu kilichomshtua zaidi ni pale ambapo alipoambiwa kwamba anahitajika aweze kusaidiwa na Judy, kitu ambacho ni balaa kinoma noma. Sasa baada ya hapo tukaonyeshwa sini nyingine kabisa ambayo ilikuwa ni ya Amina pamoja na Deo. Sasa huu ni Deo, lakini Deo mwenyewe huyu ni balaa kinoma noma. Sasa Deo bana alikuwa anapasha kipolo kwa sababu ni muda mrefu sana, na kama unavyojua hapo ni chumbani, kwa hivyo katoka kulala naye. Kwa hivyo moja kwa moja anampa direction tena kwamba aweze kuelekea sehemu nyingine aweze kutoa huduma. Sasa huu mjengo ni balaa kinoma noma, lakini na imani kubwa kuna watu ambao wanaelewa kabisa juu ya kile kinachoendelea hapa. Kama ni miongoni mwa watu ambao umewahi ku experience hiki kinachoendelea hapa, basi hem tujuze kwenye comment, hem sema ni mimi tu, halafu kisha mambo yaweze kuwa mwake mwake kinoma noma. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna mipango mipya ambayo kwa upande mzima wa Tina kaamua, kwa upande mzima wa Amina kaamua kuiandaa kabisa. Kwa sasa akasema anahitaji kuweza kurudiana na Deo ili kusudi aweze kuona. Kumbuka Deo kirefu chake ni Dennis, kwa hivyo mwamba Mr. Dennis Kwa sasa hivi kaamua kutumia jina la Deo. Dennis ni mmoja kati ya watu ambao tumemwona kwenye tamthilia nyingi sana. Kwenye tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada Kazi tuliweza kumuona akibamba kinoma noma kama Mr. Deo, lakini pia kwa upande wa tamthilia ile ambayo ilianzishwa kabisa ambayo ilikuwa ni tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Maskini, ya moja kati ya tamthilia ambayo baadaye ilikuja ikabadilishwa jina ikaitwa Love Bite. Bila shaka kama ni miongoni mwa watu ambao wanaelewa kabisa Love Bite ambayo ilikuwa inazungumzia maisha ya kijijini kabisa. Nakumbuka kabisa Mr. Deo alikuwa ni mtu ambaye ametoka mjini amekuja town. Sasa issue nyingine ilikuwa ni ile katika tamthilia mpya ambayo ilikuwa inaitwa Superstar, pia ni moja kati ya tamthilia ambayo pia Mr. Deo pia alikuwa humo. Lakini sasa katika tamthilia hii Bado Natafuta amekuja kuja mwishoni kabisa, na hapa ndipo anakuja kuonyesha moto wake sasa binafsi kwa upande wake namna gani atakachokifanya. Sasa Mr. Deo kwa sasa anakwenda kuanzisha mahusiano mapya kabisa pamoja na Amina, kitu ambacho kinakwenda kuibua hisia nzito sana sana, na hii inakwenda kutengeneza mwanzo mpya kabisa, kwa sababu kama unavyojua ukishakuwa na boss kama Mr. Deo lazima utavimba humo ndani. Kwa hivyo moja kwa moja hii itakuwa ni balaa tu. Lakini pia kashaanza kumpakazia maneno mengi Tom kwamba Tom anamtaka Tina, ndio maana hataki kumlazimisha baadhi ya vitu, kitu ambacho kwa upande wa Tom hayupo kabisa willing, japokuwa alikuwa ni kweli kuna namna fulani hivi kwa siku zilizopita alikuwa anamuwaza sana hasa Tina, lakini kwa sasa hivi sidhani, kwa sababu sasa hivi anawaza tu aweze kumtumia, lakini kuna namna ambayo mipango hatujui. Lakini sasa issue nyingine tuje kwa upande mzima wa mamba mwenyewe, huyu ambaye ni Nelly. Sasa Nelly hapa tukizungumzia Nelly pia tutaunganisha ya mamba mwenyewe Kevin. Sasa Nelly bana kwa sasa yupo tu haelewi, kwa sababu kama unavyojua katika hatua inayofuata tutapata nafasi ya kuweza kuona ni kipi hasa kilichojiri hasa kwa upande mzima wa Maya pamoja na Frank pamoja na Nelly. Nakumbuka kwa sasa hiyo ndio moja kati ya ligi ambayo inayobamba kinoma noma. Sasa Kevi kaenda hapa. Kama miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, nilikujuza kwamba Kevi ataelekea kwa Nelly kuomba ushauri, kwa hivyo moja kwa moja kaweza kuelekea kule. Sasa kafika kule, Nelly anamwambia kwamba ahakikishe kidogo amwambie hata Tina, amwambie hata Selina, ili kusudi iweze kuwa moja ya kitu rahisi sana ambacho kinaweza kikawarahisishia juu ya ile ambayo kama unavyojua kwa sasa namna mambo yanavyokwenda ni tofauti kabisa na mambo yako moto kweli kweli. Kwa hivyo kama akijaribu kumwambia basi kidogo inaweza kupunguza, lakini sasa je, Kevi atakubali? Sasa katika segment ile ambayo huwa anakujuza juu ya kile kinachojiri hapa, nakwambia tu kwamba Kevi kwa sasa anaenda kufanya maamuzi magumu ambao ni balaa kinoma. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao unaenjoy tamthilia hii, basi usisite kudondosha maoni yako hapo chini, lakini pia niseme sina ziada, tukutane na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kiukweli hii changamoto ni kama inajirudia tena. Sasa kwa upande wa Kevin ameweza kuelewa kwamba yule ni mkwe wake, yaani kama akifanikiwa kuweza kumuoa Selina basi kimbembe na vurugu zitakuwa kama zile zile alizokutana nazo kwa mama yake na Tina. Hili ni balaa zito kinomanoma. Kiukweli hapo bado akili yake haiko sawa, kwa sababu kitu ambacho anachokutana nacho, vitisho alivyokutana navyo kutoka kwa mama yake na Judy ni vitisho ambavyo kiukweli ni vinajirudia kutoka kule kule kwa mama yake na Tina, ambaye mama yake na Tina aliweza kumtisha sana sana, na Kevin akaona ili kusudi amani iweze kuwepo bora aweze kuondoka. Sasa huku imejirudia vile vile. Sasa kwa upande huu kidogo ilikuwa ni tofauti kabisa. Sasa kwa sababu mama yake kaamua ampatie pesa moja kwa moja aweze kumfukuza, aweze kusepa, na kamwambia maneno mazito sana ambayo kiufupi bado tunarudi kule kule kwamba yanamuumiza sana, kwa sababu masuala zima la kielimu, hivyo basi mambo ni mazito kinoma noma. Sasa je, itakuwaje? Hilo ndio swali kubwa ambalo huwa tunakutana hapa, nikikufahamisha vitu vingi sana, hasa kile ambacho kinachokwenda kujiri. Kitu cha msingi tu hakikisha unakuwa kwanza kabisa kuweza kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe. Basi nikualike tuweze kutazamia uchambuzi. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona namna gani kwanza, hasa kwa upande wa huyu ambaye ni Tina alikuwa akiongea na mama yake, na swala zima ambalo alikuwa akiongelea ni lile swala zima la kuhusu mimba yake ujauzito kuweza kutoka. Aliona aweze kuongea naye akitoka naye mbali sana, alimtoa mbali sana kihisia, kisha wakaja pole pole mdogo mdogo, alafu kisha mwisho kabisa akaweza kumchana na kumwambia ukweli kwamba yeye alihusika kuweza kutoa ujauzito wake, kitu ambacho kiufupi kwa mujibu wa kumsikiliza sana Tina ni kwamba ana maumivu mazito sana. Kiukweli binafsi kwamba katika hii tamthilia hii, moja kati ya watu ambao huwa wanaweza kuigiza vizuri sana ni pamoja na Tina. Tina kiufupi anavyoigiza huwa anafanya poa sana, hasa kwa upande mzima wa kugusa hisia, kwa namna anavyoongea, yani utafikiri kama vile anafili. Katika hii tamthilia ya Bado Natafuta au crew nzima hii, kwa upande wangu binafsi na appreciate sana wanaoigiza kihisia, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Tina Christina, anaitwa Christina. Anaigiza vizuri sana poa. Kwa upande wa tamthilia Dunia anayefanya poa sana ni Violet, lakini pia kwa upande wa tamthilia nyingine kama vile Big Boss, labda naweza nikasema mle ndani ambaye anajitahidi sana ni Clamvevo. Pia yeye huwa anaigiza kiaina fulani hivi, akiamua kuigiza tukio lenye hisia nzito sana basi ana go in deep, yani anaigiza kihisia kinoma noma. Lakini pia kwa tamthilia zingine kama vile Binti Yangu, mle ndani mtu mwingine ambaye huwa pia anaigiza ana feel kabisa the pain, yani juu ya kile kinachoendelea sana sana, Mdoli huwa anajitahidi, lakini mambo ni mengi kweli kweli. Sasa tukiachana hao ni kwamba leo tupo na The Big Boss, tupo na Bado Natafuta. Tamthilia hii ambayo Natafuta inafanya vizuri sana, na tamthilia zote zinazozitaja huwa tunazizungumzia uchambuzi wake kupitia hapo Bongo Movie Network, ndio maana huwa anazipa credit sana. Sasa tukiachana hao ni kwamba Tina kachanganyikiwa sana kiasi kwamba kaumia sana, na jinsi alivyoumia akashindwa kujizuia, akajikuta anataka kumpiga mama yake hata kumnyonga, kwa sababu mama yake ni kama hamjali kabisa. Akijaribu kufikiria ni kwamba akajaribu kumuonyesha upendo mama yake na kumsikiliza hadi wameachana na Kevi, lakini mwisho wa siku anaona ni kama yani kajiingiza kwenye matatizo mazito sana. Lakini bado yote kwa yote wapo hapo, lakini bado anamuongea vibaya Kevi ambaye alikuwa huenda kama angekuwa naye basi wasingefikishana hapo. Yeye mama yake aliona kama vile wakina Amina, Tom ndio watu wa muhimu, lakini amejikuta akiingia kwenye majanga na matatizo makubwa sana. Sasa wakati huo huo, wakati wakiambizana maneno mazito sana, Tina akimwambia maneno mazito, ni wakati ambao kwa upande mzima wa mwamba mzee mwenyewe Kevi anapokea ujio mpya kabisa. Anakuja mama yake na Judy. Kumbuka mama yake na Judy aliweza kuahidi kwamba atakuja kufanya maajabu hapo. Sasa kuna vita ambayo inakwenda kuibuka hivi karibuni, ambapo kwa upande mzima wa mvutano, kutokana na mvutano kati ya mama yake na Judy pamoja na babake ambaye kidogo ataleta mvutano, kidogo ataleta sintofahamu hasa kwa namna mambo yanavyokwenda. Mamake na Judy kwa sasa hivi ameapa kabisa kwamba hataki kabisa kuweza kumuona huyu mwanaume mwingine, anataka mtoto wake Judy ndio aweze kuwa na furaha. Kwa hivyo moja kwa moja anakwenda kulisimamia hili, lakini hajui kama hii ni vita mpya ambayo kiufupi inakuja kuleta picha na sura mpya kabisa ambayo kwa Kwa namna moja au nyingine asingetarajia au hajui kabisa kama ingekuja kuwa hivi, kitu ambacho ni balaa zito, hatari kinoma noma. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu msingi tu hakikisha unakuwa na sisi hasa kubonyeza neno sasa. Lakini pia nikwambie tu kwamba hii ni tamthilia ya Bado Natafuta, tamthilia ambayo inafanya vizuri sana, inafanya poa sana kule mjini YouTube. Sasa wakati hao yanajiri yote kwa yote ni kwamba Tina wameamua wa separate na mama yake, wawatenganishe kabisa, kwa sababu wanaona kunakuwa na ugomvi ambao upo kiufupi, ambao ugomvi huo inabidi waweze kudili nao kinamna fulani. Sasa tukiachana hao ni kwamba kule Kevi aliweza kupewa kibunda, kapewa kibunda. Kabla tujahama sehemu nyingine, Mr. Kevi mzee mwenyewe kapewa kibunda aweze kuachana kabisa kumfuatilia. Sasa je, atafanyeje? Na hizi taarifa kama Selina akizipata itakuwaje? Kevi ataacha kumwambia kwanza kwa sababu atafikiria sana. Hii ndio ile itamrudisha nyuma kule kule. Itabidi aweze kumuona rafiki yake, ataenda kumuona rafiki yake Nelly aweze kumshauri juu ya kile kinachoendelea kwa sasa, japokuwa hali ni nzito kinoma noma. Lakini bado kichwa kinamuuma maswali mengi sana kwamba kama huu ni mama yake na Judy, inakuwaje sasa? Kwa nini wanaforce Judy ndio amuoe wakati huu ni kama mtoto wao ambao wamekuwa naye, na Judy pamoja na Selina ni mtu ambao wanatakiwa waweze kuitana kaka na dada. Sasa hii inakuwaje? Hapo ndipo ambapo pia kwa binafsi maswali yanaibuka mengi sana kinomanoma. Sasa tukiachana hao ni kwamba tuje kwa upande mzima wa mamba mzee Nelly. Nelly kwa sasa ni kwamba anapitia wakati mgumu sana kwa sababu Maya hataki kabisa kuweza kumsikia, lakini kuna asilimia kubwa sana ambazo hata kwa mwamba Frenki tuseme na yeye anaona tu ni asi, unajua kuna ile wanaume kuna namna ambayo kidogo hawezi ukasema ung'ang'anie wakati kuna mwanaume ambaye pia ana mtoto, yani mtu ana ujauzito, ana mimba, alafu anataka uforce hapo. Kwa hivyo ni kitu ambacho Frenki anakiona kama hakiko sawa, ndio maana anajaribu kupambania kuweza kumletea hapo. Lakini pia kwa upande mzima wa Nelly bado anajifikiria sana. Sasa je, katika segment ya mwisho kwamba ni kipi kinachojiri wakati anaenda kupumzika, ni kwamba Kevin atakuwa anamwambia kimafumbo sana kumdadisi ili kusudi aweze kujua hasa ni yapi, kipi kilichojificha nyuma ya pazia. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Kiukweli hii changamoto ni kama inajirudia tena. Sasa kwa upande wa Kevin ameweza kuelewa kwamba yule ni mkwe wake, yaani kama akifanikiwa kuweza kumuoa Selina basi kimbembe na vurugu zitakuwa kama zile zile alizokutana nazo kwa mama yake na Tina. Hili ni balaa zito kinomanoma. Kiukweli hapo bado akili yake haiko sawa, kwa sababu kitu ambacho anachokutana nacho, vitisho alivyokutana navyo kutoka kwa mama yake na Judy ni vitisho ambavyo kiukweli ni vinajirudia kutoka kule kule kwa mama yake na Tina, ambaye mama yake na Tina aliweza kumtisha sana sana, na Kevin akaona ili kusudi amani iweze kuwepo bora aweze kuondoka. Sasa huku imejirudia vile vile. Sasa kwa upande huu kidogo imekuwa ni tofauti kabisa. Sasa kwa sababu mama yake kaamua ampatie pesa moja kwa moja aweze kumfukuza, aweze kusepa, na kamwambia maneno mazito sana ambayo kiufupi bado tunarudi kule kule kwamba yanamuumiza sana, kwa sababu masuala zima la kielimu, hivyo basi mambo ni mazito kinoma noma. Sasa je, itakuwaje? Hilo ndio swali kubwa ambalo huwa tunakutana hapa, nikikufahamisha vitu vingi sana, hasa kile ambacho kinachokwenda kujiri. Kitu cha msingi tu hakikisha unakuwa kwanza kabisa kuweza kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe. Basi nikualike tuweze kutazamia uchambuzi. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona namna gani kwanza, hasa kwa upande wa huyu ambaye ni Tina alikuwa akiongea na mama yake, na swala zima ambalo alikuwa akiongelea ni lile swala zima la kuhusu mimba yake ujauzito kuweza kutoka. Aliona aweze kuongea naye akitoka naye mbali sana, alimtoa mbali sana kihisia, kisha wakaja pole pole mdogo mdogo, alafu kisha mwisho kabisa akaweza kumchana na kumwambia ukweli kwamba yeye alihusika kuweza kutoa ujauzito wake, kitu ambacho kiufupi kwa mujibu wa kumsikiliza sana Tina ni kwamba ana maumivu mazito sana. Kiukweli binafsi kwamba katika hii tamthilia hii moja kati ya watu ambao huwa wanaweza kuigiza vizuri sana ni pamoja na Tina. Tina kiufupi anavyoigiza huwa anafanya poa sana, hasa kwa upande mzima wa kugusa hisia, kwa namna anavyoongea, yani utafikiri kama vile anafili. Katika hii tamthilia ya Bado Natafuta au crew nzima hii, kwa upande wangu binafsi Na appreciate sana wanaoigiza kihisia, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye ni Tina Christina, anaitwa Christina. Anaigiza vizuri sana poa. Kwa upande wa tamthilia Dunia anayefanya poa sana ni Violet, lakini pia kwa upande wa tamthilia nyingine.